Nafasi Yanga kutokana na washakuwa mabingwa na kweli wana timu bora, lakini na sisi tumetengeneza timu yetu, tumetengeneza. Sasa ukitaka uifunge timu bora lazima na wewe timu yako iwe bora. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kwenye ubora huo. Kwa hiyo huwezi kujithibitisha kama wewe bora usipomfunga mtu bora. Kwa hiyo kesho na sisi tunataka mashindano hayo, tunataka tushiriki kimataifa kwa sababu sisi fainali yetu itakuwa kesho. Kesho tutaingia kufa na kupona, tutaingia na mbinu zetu, mimi na wachezaji wangu, jinsi gani tumeelekezana, mazuri yapi ya Yanga tuyadhibiti na madhaifu yapi tuyatumie, kwa sababu Yanga yeye kwa sababu anajiamini, ana watu ambao wanaweza kumaliza mechi. Kwa hiyo yeye aangalii utamfunga ngapi, yeye anaangalia wewe atakufunga ngapi. Kama unaweza kumfunga nne, yeye atakufunga sita. Unaona eh? Kwa hiyo sasa inabidi sisi wenyewe karata zetu tutacheza vipi? Kikubwa kwanza timu, yani kikubwa kimpira, mwalimu kama alivyosema ni sio madefender peke yao wanazuia, yani mnazuia as a team. Kwa hiyo kuzuia as a team ni once mpira mnaponyang'anywa ndio pale mnapoanza kufanya defending. Sasa ndiyo Yanga wana wachezaji wazuri kama alivyosema mwalimu wao kuwa wana wachezaji hatari ambao nafasi moja mbili wanakumaliza. Sasa Ihefu pia ina wachezaji bora, ina wachezaji bora na sasa hivi nafikiri tuko kwenye muunganiko mzuri tofauti na mwanzo. Sasa hivi timu imeshasimama. Kwa hiyo na sisi watu wengi wanawapa sana nafasi Yanga kutokana na washakuwa wewe wachezaji wako weight lake yao iwe kubwa, unaona eh? Kwa hiyo ukiwapa nafasi ya kukimbia, wewe usipokimbia watakumaliza. Kwa hiyo anaokimbia na wewe unabidi ukimbie tena zaidi yake ili uweze kumzofisha. Kwa hiyo sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Pamoja watu wengi wanaona mechi ngumu kwa pande moja ya Ihefu, lakini Ihefu tumebadilika. Nafikiri hali halisi kesho itaonekana eh.